This is special for you.
Yeah, sawa. Okay, we good, we fresh kabisa. Is special for you TV here at Nairobi Festival. Uhuru Park. Kama unavyojua tumekwambia mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Yaani ingewezekana hii kitu ingeenda mwezi mzima. Johnson Sakaja, kama unanisikia, governor wa Nairobi bana, talent ni nyingi sana na sijui kama tutazimaliza. Na hapa mbele yangu kama unavyotazama kuna jamaa mmoja sijui anatoka wapi, yaani tumembabatiza tu tukamuona tu jamaa mmoja amazing sana, ameonyesha talent yake. Unajua talent ni ya aina yote, iwe ni fashion, iwe ni nini, vyovyote huwa unaimba, unafanya nini. So atatuambia majina yake na mengine anayoyafanya. Mambo vipi?
Mi niko sawa, niko sawa kabisa.
Kwanza unaitwa nani?
Majina ya kuzaliwa ama majina yangu?
Majina yako?
Majina yangu ni Paragraph Comedy.
Majina ya kuzaliwa?
Majina ya kuzaliwa, wacha tuache hiyo.
Kwa nini?
Oh, mnataka tu kujua?
Tunataka tu kujua.
Naitwa Isaac Shanale Atangu.
Umezaliwa Nairobi ama umezaliwa wapi? Maana hii si ya mchezo, alafu unajua ni watu wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama hiki hapa serious.
Mimi nimezaliwa na tumbo ya mama.
So crazy. Anyway, okay, una feel vipi watu wanapokutazama alafu una dance? Hii talent umeitoa wapi kwanza, na hii confidence ya kuweza kusimama mbele ya watu hawa wote na kuweza kuvaa hivi? Amini kwamba wanaonekana ni wenda wazimu ndio wanaweza kuvaa hivi. Wewe vipi?
Mimi kwanza, mimi sinanga aibu kwa sababu hii kitu nilianza kitambo tu. Hata mama yangu na baba yangu ni venye tu mambo ya internet ikukua, lakini walikuwa wanaingiza sana.
So walikuwa wanafanya hii.
Yaani ile kwa nyumba hata akikuchongoa tu, yani unacheka tu sasa.
So kwa hiyo hiyo ni imetoka ndani ya damu.
Tuseme hii imetoka kwa familia tu.
Oh, umerithi from your parents.
Eh, hii tunaweza sema hivi.
Na wazazi wako inawezekana warithi kwa wazazi wao ama generation to generation.
Hapo sasa sijui, unajua. Mimi sikuona papu yangu, niliona tu nyanya yangu, lakini alikuwako na maneno mengi, tulikuwa tunakaa nje tu unasikia unacheka tu.
Okay. So labda apart from that kwenu sasa wewe ndio umekuwa, naona umekuwa mkubwa na umekuja in public na watu waweze kukuona kile ambacho unakifanya hapa, au sio? So unategemea nini hasa?
Mimi nafikiria kuenda mbali. Kwanza maonekano yangu, unajua mimi nacheza hii video na simu. Bado sijaanza hata kulipwa kwa YouTube ama TikTok. Niko tu hivyo.
Uko tu hivyo. So hii ni mara ya kwanza utakuwa unaonekana YouTube.
YouTube niko na channel inajiita Paragraph Comedy, lakini saizi bado subscriber watu hawajafika, unaona?
Hawajapanda.
Eh,
But una hope kwamba wata raise.
kwanza wakati nimewaona, mimi najua hii kitu inaingia. Nikiwa nimeona kamera, hii kitu imeingia direct ama namna gani?
Yeah, kweli kabisa. Na apart from that, labda kuna watu labda wamesha kukuona wewe kwamba haufai na wakaona kwamba maybe umeshapata changamoto yoyote ambayo unakutana nayo labda kwenye jamii.
Watu wengi wananiambia ati sitaweza, unaona? Mtu anakuambia sasa hii ni vitu gani, lakini mimi sishughuliki. Mimi nasema aje, wewe kama unitaki, wewe kwenda tu juu yenyewe. Hii dunia ni kusapotiana. Si nyinyi mmenisupport hivyo tu roho mzuri. Sasa iko hivyo.
Na mtaani unapoishi, kwanza unaishi wapi?
Mimi natoka Kayole. Kayole ndio mtaa yangu wenye naazo.
Huko mtaani huwa unafanya kama unavyofanya haya?
Mimi naingiza, mimi hata nikikaa hivi nione kitu imefanyika, naingiza kuhusu hiyo kitu. Yaani ikifika hivi niko kamera nachapa, hata pale wangenipea yako nafasi ningepiga shughuli, lakini wamesema ni wasanii peke yao.
So
Mimi nikaona nitumbuize watu nje.
sure, unajua talent wanakwambia unajiongeza wakati mwingine pale ambapo unaona ile nafasi ambayo ulikuwa unaitamani uifikie lakini haifikii, lakini unaweza ukafanya hata nje ambapo wao wakakutamani na wakapita. Labda unategemea nini kutoka kwa governor wa jiji la Nairobi Johnson Sakaja?
Mimi yenyewe kama venye alisema atasupport talent, mimi yenyewe akaweza ni support, mimi hata sitaki pesa, lakini akaweza ni support tu, yani hata nifike mahali na nunuako ka kamera, Hata naweza cheza tu ka video juu unaona hata simu saa hii mimi sina, naomba mtu napika shughuli alafu namrudishia ama nalipa 100 ama 200.
Okay, na wale vijana ambao wako barubaru, yani smart, mang'aa, hawapendi kujionyesha kama hivi, lakini wana talent ila wanaogopa macho ya watu, wewe unawaambia nini?
Kwanza hapo nimepatana na vijana kadhaa tunaenda kupika shughuli wanatoroka. Lakini mimi nawaambianga aje, hii kitu ukificha utakufa tu hivyo juu kuna watu wengi wamekufa wakitaka kufanya hii shughuli na wakuweza. Sasa mimi lazima nijitume. Singepatana na nyinyi kama mungeniona hivi. Si hawa watu wote mmewaona lakini hamkuji. Hata mimi nafaanga hivi. Na bado nafaanga kama mama Wepukulu pato. Nikianza kupiga kama mama Wepukulu mtashangaa.
Haya, na sauti yako original?
Sauti yangu original. Unataka nitumie? Wananiona.
Wanakuona.
Si nilikuwa nataka nibadilishe lakini ni sawa.
Badilisha. Oh, ulitaka kubadilisha mavazi?
Okay bro. Hata ukitaka nibadilishe mavazi naweza badilisha nipige kama mama Wepukulu na nibadilishe sasa Kiswahili.
Okay.
Wewe ndio utaamua, ukisema ni sawa.
Mimi naona iko sawa kwa sababu we have your clips ambazo tutaweza kuzitumia kile ambacho utakizungumza hapa.
Hapo shwari, hata nisipoteze muda. Tuende tutumbuize watu.
Okay.
Sasa unataka niongee na ruka yangu ya mtaa ama ya ruka ya kabisa?
Ya mtaa.
Okay, basi mimi najiita Paragraph Comedy. Nimetoka Kayole ndio mtaa yangu. Hapa nimekuja tu kutumbuiza raia ambao wamefika hapa hivi. Isipokuwa ijawapo hatukupatana na performance, sikuwa na perform ila nimeperform nje na nimefurahia sana hapo hivi. Sasa kitu na ambayo naweza nikaambia vijana hivi wajitume kweli. Mwanzo ukiniona nimevalia hivi nimechakaa. Hata saa hizi mimi mwenyewe nina kiu ya maji ila nimejituma tu hapa. Sina hata senti. Hata sijui kama nitapata fare ya kurejea huko Kayole, lakini ila natumaini tu naweza nikafaulu after hapa hivi na nifaulu hapo mbele.
Sure. Na tunaamini kabisa haya si mavazi yako rasmi, kuna hii ni ya kazi tu.
Mimi kuna wakati navaa kama wewe tena nang'ara vizuri sana hata kama naomba masaa ingine nguo nikikuja.
As we told you, tunamsapoti Governor Sakaja kwa kile ambacho anakifanya kusapoti vijana, talent ambazo ziko mtaani. Ni watu wengi, kila mtu ana njia yake ya kutafuta riziki ili aweze kufikia pale anapopataka. Ni kila mtu anaweza kutumia nyimbo, comedy. Tunaona akina Eric Omondi, tunaona akina Bahati wakiimba, tunaona akina Baba Jones wakirap. Yani kila mtu anakuja na njia yake tofauti. Kile Mungu alichokupangia ndicho wewe ambacho unakitumia ili uweze kufanikisha ndoto yako. What is your dreams?
Mimi yangu kubwa ni kubadilisha vijana pale ambapo unaona vijana wengi wako kwenye street wanaona mimi nafanya ujinga, ila saa hizi nimechukua karibu vijana 10 ambao walikuwa kwa crime, lakini saa hii wameanza kuingia, wanarudi polepole, ingawa wajaacha kutumia madawa ya kulevya, mihadarati, ila nang'ang'ana hata kama sina kitu. Masaa zingine nawaita nawaambia tunacheza filamu hii ama tunapiga comedy, nawapatia kila mtu 50 mwanzo hadi mimi sina hela. Bado mimi natafuta, hata mimi mwenyewe saa hizi sina kazi. Unavyoniona hapa hata maji sijakunywa bado, unaona? Pia mimi naumia lakini nang'ang'ana bado, juu nataka dream yangu niweze kutoa vijana ambao wanaonekana wabaya pale kwenye street.
Naona umeongea sana maji, tutakununulia maji. Kama special tutakununulia maji at least uweze kudance vizuri.
Furahi. Shukrani. Kaka mimi nashukuru kwanza hapo ukininunulia tu maji mimi nashukuru sana. Asante.
Hii idea ya kuvaa viatu kama hivi hapa ilitoka wapi?
Mimi niliangalia kwenye usanii nikaona nitakuja na usanii upi. Mwanzo nimeona wasanii wengi. Sasa nikaona, nikakaa nikafikiria, nikapiga nikiwa kama mtu ambaye hajui kuongea, nikaona hiyo haidai, mwanzo watu wengi wamepiga hiyo. Lakini nikasema hizi hata nikiona mtu amenikopi najua hii ni yangu hii. Mwanzo ni mimi wa kwanza, sijaona kwa mtandao yoyote hapo. Yeah. Niko na pea mbili ya hizi viatu kwa sasa. Sasa hizi na
Unaweza ukajaza viatu ndani.
kitu ya kwanza hadi nikisha hata mkinisaidia niweze kupata hela ama kunini, hivi viatu sizibadilishi. Mpaka familia yenyewe imenipiga support. Mamangu mwenyewe yuko huko ushago.
Hii ni ya kuzuia risasi.
Ndio maana yake nakueleza nilipi inatokea. Mwanzo wewe hujaona mtu amevaa sufuria kama hii. Sasa mimi nikaamua nivalie sufuria. Ndio hapo sasa nisipate ambaye atanikopi, sije nikapata copyright ya kwangu.
Haina mbaya mtu wangu. Bwana, kupitia Special for You TV, kwa hayo ambayo umeyasikiza, umemsikiza, umesema jina lako unaitwa?
Jina langu ni Paragraph Comedy kwa mitandao yote pale.
Instagram, TikTok, Twitter, Facebook and YouTube, is it? Sawa basi. E bwana, mi sina mengi kupitia Special for You TV, nadhani umeona talent hii ambayo ni kubwa sana.